Apate 4,500, apate sewa mmoja, anatakiwa apate faida ya jezi yake, jezi zake tatu. Sasa huko Simba si tushatoka.
Ili anunue samaki mmoja.
Na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuwazibua masikio wana Yanga.
Mshato.
Huu mkataba mnaushangilia wa miaka 5 wa jezi una GSM. Mtakuja kulia. Wanakwambia oh, sisi anatupa 1300 lakini anatusajilia wachezaji. Sasa we wachezaji atakusajilia mara ya kwanza wazuri. Mara ya pili atanjunga, si umeona usajili wa mwaka huu. Azizi Andambwile, hivi mimi jezi yangu iondoke kwa ajili ya Azizi Andambwile? Jezi yangu iondoke kwa ajili ya Israel Mwenda? Jezi yangu iondoke kwa ajili ya Duke Abuya? Yaani wachezaji wanasogezwa wanatoka Singida. Ule sio usajili, kuna kusajili hapo kuna kusogeza, hapo kuna kununua.
Wao walikuwa wanasogezwa.
Wao wanasogezwa, wanatoa Singida wanapeleka kwao. Mwaka huu Yanga kamnunua nani nje zaidi ya yule Shadrack Kiboko, wameenda kumdhulumu Manyema.
Kuna Chama pia imetolewa kwenu.
Chama ameshaachwa Simba, tushamalizana naye sisi. Si umeelewa? Dube nao wameenda kumchukua Azam pale, wamemdhulumu Azam. Si umeelewa? Lakini hakuna usajili waliofanya. Mkangalombo ameenda kumwokota nyumbani. Kashamalizana na AS Vita miezi 9 yuko nyumbani. Umeelewa?
Kangalombo.
Kwa hiyo wao wameingia mkataba miaka 5. Mimi nikawa napiga kelele, jamani miaka 5 mbona mingi? Subirini brand ikue, thamani ya jezi iwe kubwa, alafu ndio muingia nini? Mkataba mkubwa. Lakini kwa sasa kwa sababu Yanga brand yake bado iko chini. Walikuwa wa 84. Unaenda kuingia mkataba miaka 5 timu ya 84. Sumana Simba. Simba akatena utafuta form yake miaka yake mwaka mmoja miwili, mwaka mmoja miwili. Alivyoona nishaingia kwenye tano bora na hela ni nono bilioni 7.6, ndo kakubali kajifunga kaingia miaka mingapi? 5. Lakini Yanga kajifunga miaka 5. Ndani ya hii miaka 5 Yanga anaitumikia. Simba kashaingia mikataba mitatu ya jezi. Kaingia na nani? Vunja Bei, kaingia na Sunderland, kaingia na Jairut Company and Diadora.
Na wanapanda thamani.
Na thamani inazidi kufanya nini?
Kupanda.
Lakini wao bado wanatumikia miaka 5 haijaisha, bado mwaka mmoja na miezi kadhaa. Kwa mwakani tena GSM anaingia anaendelea kuwamongonyoa. Sio umeelewa? Kwa hiyo ina maana Simba sasa hivi thamani yake. Alafu huyu Jairut amekuja wakati mwafaka. Sio umeelewa? Yaani Jairut amekuja wakati Simba inakwenda finali na inakwenda kuchukua kombe lenyewe.
Muafa.
Yaani mwakani atauza jezi mpaka avurugwe, mpaka achanganyikiwe.
Unajiamini sana jibu hilo.
Hey! Sasa wewe mimi Simba ishaenda finali. Simba robo finali na tulikuwa tunanunua jezi, ndio tunaongoza kwa kununua jezi zetu. Hawa wameanza kununua jezi baada ya kuingia finali. Ndio akaanza kuzinunua jezi. Lakini Simba kwa kununua jezi, Simba mbovu inapotea. Sisi ndio watu wa kwanza ujue kuanzisha swala la kuuza jezi chini ya Kassim Dewji. Sio umeelewa? Yaani kila kitu sisi ndio tunaanzishaga. Na mikataba mikubwa hii sisi ndio wa kwanza kuingia.
Kwa wao wanaiga.
Wanaiga. Hata hii utasikia na wao wataenda kuombaomba huko. Si wapi, si Adidas, si wapi. Lakini sasa je, umeingia kwenye kumi bora? Wanatakiwa kwanza wacheze waingie kwenye kumi bora. Alafu ndo akaenda wakaomba hizi kandarasi kubwa kwenye makampuni makubwa kutengeneza ni jezi. Ukimwona Adidas yuko pale National Rally, wewe ujiulize kuna timu ngapi pale? Kwa nini asiwatengenezee?
Ziko nyingi.
Ziko nyingi pale. Lakini Adidas yuko National.
Kitu chenye thamani.
Si umeelewa? German type. Nike Marekani. Huwezi ukapata kandarasi na hawa jamaa kama thamani yako, lenki yako kwenye lenki usomeki nafasi ya 5. Kwa Simba nafasi ya 4, na experience ya kikavi, experience yake tayari kashasimama na pointi zake 57. Simba 43, katuzidi point 14. Tukiingia finali tunamshusha. Tunakaa nafasi ya 3. Mamelodi leo akitolewa tuna National. Tukishalichukua kombe tu 60 na tunaenda kukaa nafasi ya pili. Yaani National sisi. Kwa National Adidas si Diadora. Kampuni za Adidas na Diadora sasa zinashindana. Hapo ndo utajua Simba ni timu gani. Sasa wewe unavaa Diadora kweli unaweza ukamleta mchezaji kama Azizi Andambwile Simba? Hapo mrudishe Chama, yani Chama aje kuvaa Diadora. Chama aje kuvaa Diadora tena.
Hamtaki tena.
Thamani yake sasa. Thamani yake ishashuka.
Yake sasa hivi imeshuka.
Hawezi kuja kuvaa Diadora. Diadora inavaliwa na kina Mpanzu, kina Kibu Denis, wachezaji wakubwa kina Jincha Zawa, kina Ateba, kina Pimpin, kama hawa ndio wenye thamani sasa ya kuvaa jezi kubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo huyu bwana amekuja wakati mwafaka. Simba inaenda finali na inaenda kuchukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo mwakani atauza jezi mpaka achanganyikiwe. Tunachohitaji ni quality bora.
Jezi zenye ubora. Lakini tukishasema Diadora kutoka Italia tunalitarajia kulishuhudia hili.
Timu ya taifa ya Italy inavalishwa na Diadora. Si umeelewa? Sasa wewe unafikiri kuna jezi mbovu hapo? Hapa hakuna jezi mbovu, hapa ni very quality jezi.
Kuanzia kitambaa, aina ya mshono, design. So design unaweka vigorofa afu mtu anachukua eti 5 5, eti mnaambia eti huyu bingwa ku design, bingwa ku design.
Kwa hili GB ambayo linaendelea kwenu kwa upande wa Simba hadi hivi sasa, hii inamaanisha kwamba timu zingine zina mengi ya kujifunza kutoka kwenu.
Wanatakiwa wajifunze tena vikubwa tu. Si ndio baba wa mpira.
Ba
Unajua, ngoja nikupe story ya moja. Wakati hivi vilabu vimeanzishwa, Yanga ilivyoanzishwa, umeelewa? Walikuwa wachezi mpira, wacheza mpira chini kule Jangwani, tumbuazi tumbuazi wanacheza. Simba ilivyoanzishwa tu 36, watu wakaanza kuvaa jezi, viatu, nini na kila kitu, bukta, wanacheza mpira. Lakini Yanga wao walikuwa wanavaa, wanachukua kanda mbili zile wanafunga na kamba hizi, ndio wanachezea mpira, alafu tumbo wazi. Ndio ile jina ya Gongowazi sio bure. Gongowazi ile imetokana walikuwa wanacheza mpira tumbo wazi. Na lile jina ya kanda mbili walikuwa wanafunga kanda mbili na, umeelewa, kanda mbili zile za mgogo.
ndo najua leo GB kuhusiana na hilo.
Umeelewa? Eh.
Hili gongo wazi limetokana na
Gongowazi limetokana walikuwa wanacheza mpira tumbo wazi, yani vifua wazi.
ah.
Eh, kwa nini Simba sito gongowazi? Kanda mbili walikuwa wanavaa kanda mbili wanafunga na kamba kwenye kisigino nyuma ndo wanachezea mpira. Simba ameanza kuvaa viatu. Yaani Simba inaanzishwa watu wanaanza kucheza mpira, wana jezi na wana viatu. Si umeelewa?
Mm.
Yanga wao tukio walioanzisha ni kupanda ndege tu mwaka 68 ndio timu ya kwanza kwenda kucheza klabu bingwa. Simba ilichukua ubingwa mara mbili. Umeelewa? Ligi inaanza 65 na 66. 67 wakampisha Cosmopolitan. Sasa Simba na Cosmopolitan hawakuwa na uwezo wa kwenda kucheza klabu bingwa. Kulikuwa bado nchi za Afrika nyingi zilikuwa bado hazijakuwa uhuru. Yanga 68 nchi nyingi zishakuwa uhuru. Kwa hiyo ndo mashindano ya klabu bingwa yakaanza. Yanga ndio ikawa timu ya kwanza kupanda ndege. Kwa hilo mtani wangu simkatalii. Yeye ndo wa kwanza kupanda ndege. Lakini Simba akalipa mwaka uliofuata, Simba akaenda Romania. Si umeelewa? Alienda Ethiopia kwenye mashindano gani? Si naye akapanda ndege. Ndio hapo na sisi tukaanza kufanya nini kutoka. Sasa timu ya kwanza kwenda nusu finali klabu bingwa, yani kutoa makucha, ni Simba Sports Club mwaka 74. Si umeelewa? Mechi ya kwanza inacheza na Linale FC. Mechi ya pili ikachezwa na Okra Accra, mechi ya tatu ikachezwa na Mufulira Wanderers. Mechi ya nne ambayo tulitolewa kwenye nusu finali, tumetolewa na Arabu Contract. Wezi historia kama hizi akakupa mtu kama mwalimu. Mwalimu mpaka ashike asome hivi. Anaandika. Sasa wewe unaandika vipi wewe? Utaitwaje GB 64 kama wewe unaandika andika? Memories zinatakiwa zikae wapi?
Si ndio? Kichwani
Kichwani. Uwe na hard disk kubwa. Si umeelewa?
iliyojitosheleza yenye space.
Ehe. Unakakuta kajitu eti kanapenda Yanga, kanashabikia Yanga lakini hata historia ya Yanga yenyewe haijui. Si umeelewa?
Mm.
Bombo hapa ni very quality jezi. Kuanzia kitambaa, aina ya mshono, design. So design unaweka vigorofa afu mtu anachukua eti 5 5, eti mnaambia eti huyu bingwa ku design, bingwa ku design.
Kwa hili GB ambayo linaendelea kwenu kwa upande wa Simba hadi hivi sasa, hii inamaanisha kwamba timu zingine zina mengi ya kujifunza kutoka kwenu.
Wanatakiwa wajifunze tena vikubwa tu. Si ndio baba wa mpira.
Ba
Unajua, ngoja nikupe story ya moja. Wakati hivi vilabu vimeanzishwa, Yanga ilivyoanzishwa, umeelewa? Walikuwa wachezi mpira, wacheza mpira chini kule Jangwani, tumbuazi tumbuazi wanacheza. Simba ilivyoanzishwa tu 36, watu wakaanza kuvaa jezi, viatu, nini na kila kitu, bukta, wanacheza mpira. Lakini Yanga wao walikuwa wanavaa, wanachukua kanda mbili zile wanafunga na kamba hizi, ndio wanachezea mpira, alafu tumbo wazi. Ndio ile jina ya gongowazi sio bure. Gongowazi ile imetokana walikuwa wanacheza mpira tumbo wazi. Na lile jina ya kanda mbili walikuwa wanafunga kanda mbili na, umeelewa, kanda mbili zile za mgogo.
ndo najua leo GB kuhusiana na hilo.
Umeelewa? Eh.
Hili gongo wazi limetokana na
Gongowazi limetokana walikuwa wanacheza mpira tumbo wazi, yani vifua wazi.
ah.
Eh, kwa nini Simba sito gongowazi? Kanda mbili walikuwa wanavaa kanda mbili wanafunga na kamba kwenye kisigino nyuma ndo wanachezea mpira. Simba ameanza kuvaa viatu. Yaani Simba inaanzishwa watu wanaanza kucheza mpira, wana jezi na wana viatu. Si umeelewa?
Mm.
Yanga wao tukio walioanzisha ni kupanda ndege tu mwaka 68 ndio timu ya kwanza kwenda kucheza klabu bingwa. Simba ilichukua ubingwa mara mbili. Umeelewa? Ligi inaanza 65 na 66. 67 wakampisha Cosmopolitan. Sasa Simba na Cosmopolitan hawakuwa na uwezo wa kwenda kucheza klabu bingwa. Kulikuwa bado nchi za Afrika nyingi zilikuwa bado hazijakuwa uhuru. Yanga 68 nchi nyingi zishakuwa uhuru. Kwa hiyo ndo mashindano ya klabu bingwa yakaanza. Yanga ndio ikawa timu ya kwanza kupanda ndege. Kwa hilo mtani wangu simkatalii. Yeye ndo wa kwanza kupanda ndege. Lakini Simba akalipa mwaka uliofuata, Simba akaenda Romania. Si umeelewa? Alienda Ethiopia kwenye mashindano gani? Si naye akapanda ndege. Ndio hapo na sisi tukaanza kufanya nini kutoka.
Sasa timu ya kwanza kwenda nusu finali klabu bingwa, yani kutoa makucha, ni Simba Sports Club mwaka 74. Si umeelewa? Mechi ya kwanza inacheza na Linale FC, mechi ya pili ikachezwa na Okra Akra, mechi ya tatu ikachezwa na Mufulira Wanderers. Mechi ya nne ambayo tulitolewa kwenye nusu finali, tumetolewa na Arabu Contract. Wezi historia kama hizi akakupa mtu kama mwalimu. Mwalimu mpaka ashike asome hivi. Anaandika. Sasa wewe unaandika vipi wewe? Utaitwaje GB 64 kama wewe unaandika andika? Memories zinatakiwa zikae wapi?
Si ndio? Kichwani.
Kichwani. Uwe na hard disk kubwa. Si umeelewa?
Iliyojitosheleza yenye space.
Ehe. Unakakuta kajitu eti kanapenda Yanga, kanashabikia Yanga lakini hata historia ya Yanga yenyewe haijui. Si umeelewa?